Bana, wenyewe wanasema ni beauty beauty, ikiwa ni Agasti 6 mwaka 2022 kutoka katika dimba la Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, Afrika Mashariki, nchini Tanzania. Ni siku ya wananchi, rangi ni ya manjano tu ambayo imetawala. Mimi sina maneno mengi, bali maneno mengi wanayo wananchi wenyewe. Watueleze, mama mzima, uendeleaje?
Mzima, alhamdulillah.
Hongereni kwa siku yenu bora kabisa.
Asante.
Pengine Watanzania, dunia kwa ujumla inawashuhudia leo ikiwa ni Agasti 6 kutoka katika dimba la Mkapa. Hebu tueleze na uwaeleze walimwengu wote wajue nini ambacho kinaendelea hapa.
Labda kwanza siku hii ni maalum kwa watu pia maalum, special for Yanga, timu ya wananchi. Leo ni siku ambayo tulikuwa tukaisubiri sana, kwa sababu siku hii inakuwa inatokea kwa mwaka mara moja. So wananchi tumejiandaa vizuri, na isitoshe kusajili mzuri, na jezi zetu pia ni nzuri. Kwa maana hiyo tuko vizuri, idara zote tunategemea na mazuri humo ndani tunapoingia.
Tumesikia umesema jezi zenu ni nzuri, lakini kuna watu tumewasikia nao wakikosoa vile. Hebu tuweke sawa hapa.
Siku zote kwenye wengi panakuwaga na mengi. Mtu unaweza ukaongea kitu kwa kumbeza mwenzako, kumbe ukaona mkubali. Kwa hiyo sisi wala hatupi shida.
Michoro inasemekana imeleta shida sana, kuna madaraja, kuna ngome, kuna askari, si kuna nini roundabout. Hebu waweke sawa wale ambao wanawapiga vijembe.
Labda tuambie tu walobuni hivi wala si wajinga, wamefanya la maana kwa sababu wameenzi pia kwa wachezaji wetu waliokuwa nyuma, wameenzi vitu mbalimbali vikitoka kwenye Yanga yetu. Kwa maana hiyo katika kuenzi lazima kuwe na vitu vya kuenzi. Utaenzi vipi? Huwezi kwenda kuenzi, lakini unaweza ukafanya jambo ambalo kuenzi na wakajua kabisa kwamba tunaenziwa.
Kwa hiyo kama wananchi mmeamua kuenzi ama kuasisi kukumbushia vile vitu vilivyofanyika kupitia jezi zenu.
Yes.
Fei Toto, kwa nini uko katika paji la uso wako?
Fei Toto ni mchezaji ambaye kwanza mimi binafsi namkubali na wakubali wachezaji wetu wote ni wakali, lakini kwanza sifa iende kwa mzawa. Fei Toto ni mchezaji mzuri, mpaka nje anatambua kama Fei Toto pia kwa vizuri. Kwa hiyo kwanza nyumbani Fei Toto mimi namkubali sana na wote nakubali wachezaji wetu, lakini kuna yule ambaye namkubali zaidi kwa sababu kwanza mzawa, alafu mengine baadaye.